Muhammad Bahero TV, ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستغفره ونستعينه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له جل عن الشبيه والمثيل والكفء والنظير، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله النبي الأمي القرشي الهاشمي المكي المدني نبي الرحمة والملحمة، أرسلت داعية من الرحمن فدعوت فاهتزت لك الثقلان، أخرجت قومك من ضلالات الهوى وهديتنا للواحد الديان، صلت عليك يا أمة الهدى، صلت عليك ملائكة الرحمن. أما بعد، معاشر الأحبة، أوصيكم وأوصي نفسي المقصرة بتقوى الله جل في علاه. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. قال العلماء: هذه الآية هي رحى آي القرآن كله، لأن جميعه يدور عليها، فما من خير عاجل ولا آجل، ظاهر ولا باطن، إلا وتقوى الله سبيل موصل إليه ووسيلة مبلغة له، وما من شر عاجل ولا ظاهر، آجل ولا باطن، إلا وتقوى الله حصن حصين وحرز متين للسلامة منه والنجاة من ضرره. أحبتي في الله، معاشر الأحبة، baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mwalimu wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ningependa tuhusiane pamoja na kujihusia nafsi yangu iliyo na mapungufu chungu mzima kwa kitendo cha kumcha na kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Allah tabaraka wa ta'ala katika kitabu chake, tulikuwa ni wenye kutoa wasia kwa wale ambao kwamba walipewa vitabu kabla yenu katika Mayahudi na Manasara, wa iyyakum, na nyinyi enyi ummatu Muhammad, mumche na mumwogope Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo wanachuoni wakifasiri aya kama hii, akiwemo Al-Hafidh Ibn Kathir alayhi rahmatullah, wasema ya kwamba aya kama hii ndiyo chanzo na msingi wa aya zote katika Qur'an, kwani hakuna kheri yoyote ambayo kwamba ni yenye kuja haraka ama yenye kuchelewa, inayodhihirika ama iliyofichika, isipokuwa takwa Allah, uchaji wa Allah tabaraka wa taala ni njia itakayokufikisha kwa ile kheri. Na hakuna shari yoyote ambayo kwamba inayokuja haraka ni yenye kudhihirika, inaonekana na kila mtu, ama inayochelewa hakuna ambaye kwamba anaiona, isipokuwa takwa Allah, uchaji wa Allah ni hisnun hasin, ni njia pekee ambayo kwamba itakukinga na ile shari ambayo kwamba ilikuwa ikupata. Fahibati fillah, tumche Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha. Ahbabi fillah, tujue ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alipotuleta hapa duniani na akatuona kwamba sisi binadamu ni binadamu ambao kwamba ni dhaifu, hakuna ambacho kwamba tunaweza tukalifanya isipokuwa kwa idhini yake ya Allah tabaraka wa ta'ala. Basi kwa rehema yake Allah tabaraka wa ta'ala akatupa vitu katika hii dunia, akaumba vitu pamoja na sisi, ili mradi maisha ya binadamu ikuwe ni sahali, ili mradi maisha ya binadamu ikuwe ni njia ambayo kwamba anaweza akaitumia zile vitu ambavyo kwamba Allah ametuumbia kwa rehema yake ili tumwabudu yeye Allah tabaraka wa taala. Ndipo Adam alayhi salam alipomwona Allah tabaraka wa taala ya kwamba ni mtu dhaifu, bali pamoja na kuwa ni dhaifu ni mtu ambaye kwamba ana kasoro, akamuumba Hawa min dhil'i, kutoka kwa mapafu yake akampa Hawa, akajua kwamba huyu mwanamume hawezi akaishi peke yake. Ndipo ikaja mwanamume kuoa mwanamke, kwa kuwa mwanamume hawezi akakaa bila mwanamke na mwanamke hawezi akakaa bila mwanamume, kila mmoja anamhitaji mwenzio. Ndipo hivyo hivyo, ikhwati fillah, Allah tabaraka wa taala katika vitu, kadri ya vitu ambavyo kwamba ni jumla alizoziumba, miongoni mwao Allah subhanahu wa ta'ala ametuumbia mambo ambayo kwamba wanadamu wote tunaipenda. Allah tabaraka wa taala aliposema, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa.
Walbanin walqanatir almuqantarati min aldhahab walfidda walkhayl almusawwamati walan'am walharth dhalika mata'u alhayati ad-dunya wallahu indahu husnul ma'ab. Hakika ya binadamu kwa matamanio ya nafsi yake imependekezewa, ni fitra insania, Allah ameipendekeza. Jambo la kwanza Allah akasema ni wanawake. Jambo la pili akasema kupenda watoto. Kila mmoja akipata mtoto, pamoja na kwamba huyo mtoto wake akizaliwa analia, lakini baba wa mtoto na mama wa mtoto huyo atafurahi. Kwa nini? Kwa ajili nafsi inapenda yule mtoto. Kisha akasema walqanatiri almuqantarati min aldhahab walfidda. Na katika jumla ya mambo ambayo kwamba imekuja katika dhahabu na fedha, katika vipando, katika farasi, katika mazao, katika mali, na hayo yote ambayo kwamba Allah ameyataja, nyingi wanachuoni wakasema katika hii aya yale ambayo kwamba Allah ametaja kwa wingi ni mali. Binadamu anapenda mali. Wa innahu lihubbil khairi lashadid, hakika ya huyu binadamu kwake kupenda nafsi yake hii mali ni mapenzi ambayo kwamba huwezi ukayatarajia. Watuhibuna almala hubban jamma, hakika yenu nyinyi wanadamu mnaipenda mali mapenzi ambayo kwamba hayana mipaka. Ndipo utapata ndugu zangu katika imani, kupitia hii mali vizazi vilikatika, ndugu akamkata ndugu yake. Kupitia hii mali watu wakakatana, mama akamkata mtoto wake, baba akamkata mtoto wake. Kupitia hii mali watu wakawa ni wenye kuchukiana, bali kupitia hii mali watu wakawa mpaka wakafika hadi ya kuuana na kuwekana ndani ya majela. Bali isitoshe, Waislamu, hii mali imetupelekea sisi Waislamu, tuache wasiokuwa Waislamu, imetupelekea sisi Waislamu hii mali tuitumie kumkera na kumudhi na kumasi Allah subhanahu wa ta'ala. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo kwamba aisimulia Abu Hurairah radhiyallahu anhu, ta'isa abdu dinar, ta'isa abdu dirham, ta'isa abdu al-khamisa, ta'isa abdu al-khamila, ta'isa wantakas wa idha shika falantakash. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema aangamie yule ambaye kwamba ni mwenye kuabudu mali, mwenye kuabudu dhahabu na fedha. Aangamie yule ambaye kwamba akili yake haifikirii isipokuwa katika nguo na mali ambayo kwamba anaweza akawa nayo. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, in u'tiya radhi wa in lam yu'ta sakhit, akipewa huyo mtu anaridhika, usipompa anachukia, anakasirika. Badala ya kwamba iwe in u'tiya radhi wa in lam yu'ta ish sabr, asubiri. Akipewa anaridhika, asipopewa fanya nini? Anasubiri. Muislamu yatakikana ukuwe hivyo, lakini la, yeye akipewa ndipo furaha yake, lakini asipopata basi yeye hukasirika. Mtume akawa akasema nini? Ta'isa wantakas wa idha shika falan taqash. Huyu mtu Mtume akamlaani huyu mtu aangamie na azidi kuangamia, na akipatwa na miba basi huyo mwiba usimtoke huyo mtu. Je, mtu ambaye kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam kamwombea njia kama hii ni mtu ambaye kwamba ni wasahali? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema katika hadithi, inna likulli ummatin fitna wa fitnatu ummati al-mal, hakika ya kila umma iko na fitna yake, iko na challenge zake, iko na mitihani yake. Na mtihani wa umma kama huu, ummatu Muhammad, ni mtihani wa mali. Ndipo Hasan al-Basri rahimahullah, mwanachuoni mkubwa katika tabi'in, asema kuifasiri hadithi kama hii, inna likulli ummatin sanamun ya'buduna wa sanamu hadhihi al-umma ad-dirham wad-dinar, hakika ya kila umma wako na sanamu wanaiabudu, na sanamu ya umma kama huu ummatu Muhammad ni dirham na dinar, ni pesa. Ahibati fillah, Allah subhanahu wa ta'ala asema, alladhina yakuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas dhalika biannahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba faman ja'ahu maw'izatun min rabbih fantaha falahu ma salaf wa amruhu ila Allah. Allah subhanahu wa ta'ala asema, wale ambao kwamba ni walaji wa riba, hakuna njia ambayo kwamba Utamaasi Allah subhanahu wa ta'ala katika rehema ya mali aliyokupa kuliko njia hii kubwa ambayo kwamba ni kula riba. Bal mlango mdogo wa yule ambaye kwamba anakula riba ni kama unazini na mama yako mzazi. Ndipo Allah akasema wale ambao kwamba wanakula riba, alipozungumzia katika Suratul Baqara wale ambao kwamba ni wenye kutoa sadaka, wale ambao kwamba ni wenye kufanya khairi, kisha akaja kwa hawa watu wale ambao kwamba ni wenye kula riba, alladhina yakuluna riba la yaqumun illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Siku ya kiyama hawatosimama katika makaburi yao isipokuwa kama yule mtu ambaye kwamba amekuwa mwenda wazimu, amefanywa mwenda wazimu na shetani. Dhalika, kwa nini ya Rabb? Dhalika biannahu qalu innama al-bay'u mithlu riba. Kwa nini? Kwa ajili hao watu walisema hapo duniani biashara na riba ni sawa tu. Wamwambia akhi, mbona wakula riba bwana? Hii biashara unafanya ni ya riba. La, akwambia si ya riba, hii biashara bwana, wewe huelewi. Uliza uelezwe, nenda kwa mashehe uelezwe. Sawa. Ndipo Allah akasema sababu huu ni kwa ajili hapo duniani walisema biashara na riba ni sawa tu, lakini umedanganya, kadhabt, umedanganya, waftaraita ala Allah, na umemsingizia Allah tabaraka wa taala. Kwa ajili Allah subhanahu wa ta'ala amesema wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama riba. Allah amehalalisha biashara. Wewe ni mwongo. Allah amehalalisha biashara na ameharamisha nini? Riba. Mambo mawili tofauti. Usiwe ni mwenye kulabis vitu, usiwe ni mwenye kuchanganya vitu. Allah tayari hapa duniani ameweka chumvi na sukari tofauti. Allah subhanahu wa ta'ala asema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullah wadharu ma baqiya min ar-riba in kuntum mu'minin, enyi mlioamini mcheni Allah na muache yale ambayo kwamba yamebaki katika riba iwapo ninyi ni waumini. Fa in lam taf'alu, iwapo hamtofanya, fa'dhanu biharbin min Allah wa rasulihi, basi muwe tayari kupambana vita kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Ndipo Ibn Abbas habru wa hibru hadhihi al-umma asema kufasiri aya ya kwamba yuqalu liyawm al-qiyama akila riba khudh silahak, chukua. Ataambiwa mlaji wa riba siku ya kiyama, chukua silaha yako na uingie vita na Allah tabaraka wa taala. Wakati kila mmoja anakimbia kutafuta kitabu chake, ataipata amina al-yamini amina al-yasar, ataipata kwa mkono wa kulia au mkono wa kushoto. Yeye anaambiwa shika silaha yako, pambana na nani? Allah jalla fi ula. Nasallallahu al-afiyah wassalam. Kisha Allah tabaraka wa taala akasema fa'dhanu biharbin min Allah wa rasulihi fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum, iwapo mtatubu mtarejea nyuma, basi mali yenu yale ambayo kwamba ni ya haki yenu mko nayo. La tadhlimuna wala tudhlamun, hamtodhulumiwa na nyinyi hamtodhulumu. Kisha mwisho hapa ndio muhimu, wa in kana dhu usra fanadhiratun ila maisara, iwapo yule ambaye kwamba umemkopesha pesa hawezi akakuregesha ile pesa kwa muda mlokubaliana naye, amekukopesha takriban pesa ambayo kwamba alikuomba, akakwambia baada ya mwezi nitakuregeshea, mwezi ukaisha na bado huyo mtu hawezi kuregesha. Fa in kana dhu usratin, iwapo huyo mtu ako na mtihani hawezi akairegesha ile pesa, fanya nini? Fanadhiratun ila maisara, basi mpe muda huyo mtu. Kisha mwisho Allah akasema wa an tasaddaqu khairun lakum in kuntum ta'lamun, iwapo basi mtaifanya sadaqa, umempa muda ukampa muda ukampa muda, huyu mtu halipi ile pesa, basi jua huyu mtu ana mtihani, ifanye hiyo sadaqa, utapata ujira wako kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ahibati fillah, yale ambayo kwamba Allah subhanahu imekuja katika Qur'ani na Sunna kuiharamisha riba na ukuba ambayo kwamba imekuja katika riba ni mingi, lakini nitamaliza na moja kwa kuwa nataka niingie aina ambazo kwamba Waislamu tofauti tofauti katika riba tumeingia na huku tumefunga macho yetu. Si kwamba hatujui, tunajua, lakini hatutaki kuambia. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema fi Sahih Muslim min hadithi Jabir ibn Abdullah, asema Jabir ibn Abdullah, la'ana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam akila riba wa mukilahu wa katibahu wa shahidaihi wa qala kulluhum sawa. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema Jabir ibn Abdullah sahabi, Mtume sallallahu alayhi wasallam amelaani mlaji riba na yule ambaye kwamba aliyetoa riba, wa mukila, anayeliwa ile riba. Nani? Nimekukopesha pesa 100, nikakwambia ukiniregeshea uniregeshee ngapi? 120. Mimi ambaye kwamba mlaji riba na wewe ambaye kwamba umenipa ile pesa ya riba, nyote mko sawa. Wa mukila wakatibahu, na yule ambaye kwamba ni mwenye kuandika, washahidai, na wale mashahidi wawili ambao kwamba wako pale, na akasema wote wako sawa. Bal katika hadithi nyingine ambayo kwamba ameipokea Abi Hurairah radhiyallahu anhu kama fi Sunan Imam Ahmad, asema la'ana Allah subhanahu wa ta'ala akila riba wa mukila wa katiba wa shahidi wa qala kulluhum sawa. Kwa hivyo huyu mtu kalaaniwa na Allah, kalaaniwa na mtume wake. Ahibati fillah, muda hauturuhusu niingie haya mambo ambayo kwamba ni mambo mazito katika mambo ambayo kwamba Uislamu tumeghafilika nayo. Jambo la kwanza, nataka Waislamu tusikizane makini sana. Jambo la kwanza ambayo kwamba katika riba tumeingia Waislamu, Fuliza, Mshwari, Okoa Jahazi. Mtu yeyote asikudanganya akwambie kwamba la, Okoa Jahazi hii unakopa credit. Unajua ile shilingi 5 labda ukikopa 100 unapewa 95, ile shilingi 5 nini? Service fee au service charge. Umekopa hujakopa, ukapewa ngapi? Umeomba ngapi? 100. Ukapewa ngapi? 95. Ukilipa walipa ngapi? 100. Riba si riba? Riba. Jambo la kwanza, sitaki kuifafanua kwa muda kwa mwingi kwa ajili ya muda. Jambo la pili ni sarfa ambayo kwamba ni katika dola. Sarfa katika dola. Umeenda mathalan banki ama umeenda huko Makadara pale ambapo kwamba sarfa inafanya. Uko na dola wataka ngapi? Kenya shillings. Ukaenda kwa yule jamaa ukamwambia, bwana, niko na dola 100, nataka ngapi? Kenya shillings, kwa ile sarfa ambayo kwamba ipo ile wakati exchange rate. Akakwambia sawa. Ukampa ile 100, akakwambia ah, sina pesa mzuri, wacha niende kwa rafiki yangu nimchukulie nini? Pesa ya Kenya. Iwapo ataenda na ile dola 100 na wewe umesimama pale, akuchukulie ile pesa nyingine akupe, basi hiyo nini? Riba. La kufanya nini msingi? Mwambie nipe ile 100 yangu, nenda ukachukua ile change ukuje nayo, kisha tufanye nini? Biashara. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, an Ubadah ibn Samit radhiyallahu anhu asema sallallahu alaihi wasallam, الذهب بالذهب والفضة بالفضة والشعير بالشعير والبر بالبر والملح بالملح مثلا بمثل سواء بسواء يدا بيد. Dhahabu kwa dhahabu, fedha kwa fedha, unga kwa unga, chumvi kwa chumvi, tende kwa tende. Mathalan bimathal, mfano kwa mfano, kama ni kilo kilo, kama ni kilo mbili kilo mbili. Kisha mwisho hadithi Mtume akasema nini? Fa idha ikhtalafat hadhihi al-asnaf fabi'u kayfa shi'tum. Iwapo yatatofautiana hizi vitu ambavyo kwamba nimesema, ikawa si dhahabu kwa dhahabu tena, ikawa ni dhahabu kwa nini? Fedha. Yafaa mfanye biashara, fanyeni. Lakini Mtume akasema mwisho, fabi'u kayfa shi'tum, ايش nini sharti? Idha kana yadan biyad, iwapo itakuwa ni mkono kwa mkono. Fanya biashara utakavyotaka, lakini muhimu iko nini? Mkono kwa mkono. Sitoingia tena na hiyo, twende kwa la tatu. Ni hii nayo itaenda kwa wanawake, kwa wasichana na wanawake wetu na wanaume. Mko hapa nyinyi ndio ambao kwamba ni masuuli. Mwanamke atakuwa na dhahabu, labda alikuwa nao miaka 10, ikashika ikarust, labda inahitaji isafishwe, kwa hivyo hataki kuitumia tena. So what does she do? Atafanya nini? Ataenda katika duka ya jewelry, atampa yule mtu ambaye kwamba yuko pale, amwambie nini? Napeana hii wazni, angalia wazni yake ni ngapi, kisha kuna dhahabu nataka nichukue nyingine, si ndio? Kwa hivyo nitaongeza pesa kwa thamani ya dhahabu nilokupa, Niongeze pesa juu yake nichukue dhahabu nyingine. Yafaa haifai? La, haifai. Hiyo ni riba. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, Bilal ibn Rabah radhiyallahu anhu, siku moja akuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam bitamrin burni, na tende ambayo kwamba ni mzuri sana. Burni ni tamra ambayo kwamba inajulikana, si tamra al-Madina, si tende ya Madina. Kwa hivyo akaja akamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqala lahu salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, min aina hadha ya Bilal, umeipata wapi Bilal? Hii thamani yake huiwezi. Bilal akamwambia, ya Rasulullah, tamrun kana indi radi bi'tu minhu sa'ain bi sa', nilikuwa na tende ambayo kwamba ni tende ya Madina ambayo kidogo ilikuwa ni ile tende tunayojua si mzuri. Kwa hivyo nikaiuza ile tende kwa hii tende. Kwa hivyo nikatoa tende ya Madina kilo saa mbili ili nipate hii tende saa moja. Famadha qala lahu sallallahu alaihi wasallam, akasema, ya Bilal, ainu riba, ainu riba. Ewe Bilal, imeniumiza hili. Ainu riba, ainu riba, hiyo ndio riba yenyewe. Kwa hivyo utafanya nini ewe Bilal? Walakin idha aradta an tashtari ya Bilal, ukitaka kununua ile tende ambayo kwamba ni nzuri, fabi'i tamr bibai'in akhar thumma ishtari bihi, uza ile tende ambayo kwamba ulikuwa nayo saa mbili, kisha chukua pesa yako ukanunua ile tende ambayo kwamba ni wataka. Kwa hivyo la kufanya ni umeenda duka la dhahabu, nenda peana ile dhahabu uliokuwa nao, aipime, akwambie pesa ni ngapi, chukua pesa yako, kisha ukitaka uko huru ununue kwa hiyo duka ama uende duka nyingine. Bali wanachuoni wengine wasema ni bora uende kwa duka nyingine ili utoe shaka, lakini wanachuoni wengi wamesema ukinunua hiyo duka ni sawa. Qultu ma sami'tum wastaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah ala ihsanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinanihi wa ashhadu an la ilaha illa Allah ta'ziman li shanihi wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu ad-da'i ila ridwanihi sallallahu alayhi wa ala alihi wa khillanihi wa ba'd. Ahibati fillah, muda umekwenda, lakini na yale ambayo kwamba yafaa tufafanue ni muhimu. Kwa hivyo nitachukua takriban dakika 5 au 7 katika muda wenu. Jambo la nne au nadhani jambo la tano ni mtu ambaye kwamba atakupa zawadi na yule mtu ambaye kwamba anakupa zawadi ulimpa nini? Deni. Mathalan, nimekuja nikakuomba deni 200,000 ukanipa. Baada ushanipa ile deni, I became happy, I developed a certain tendency, nikawa niko na tendency nyingine na kuletea zawadi, naenda Umra na kuletea kanzu, naenda Dubai labda niko na biashara zangu, nikirudi na kuletea nini? Zawadi. Yafaa kuchukua ile zawadi? Haifai. Haifai kuchukua zawadi. Naam, dini imekuwa ngumu, sio? Kwa nini haifai kuchukua ile zawadi? Qaida katika wanachuoni wa fiqh iko wazi sana. Kullu qardhin jarra naf'an fahuwa ايش? Fahuwa riba. Kila deni ambayo kwamba limekuja na manufaa, manufaa ya aina yoyote, iwe ni manufaa ya kipesa, manufaa ya kiaction, manufaa ya kihali yoyote, basi ni riba. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam an Yahya ibn Abi Ishaq. Yahya ibn Abi Ishaq ni mmoja katika masahaba, aliwahi kuingia Madina. Alipoingia Madina akaonana la Yahya ibn Ishaq asema nilienda kwa Anas radhiyallahu anhu. Nilipoenda kwa Anas ibn Malik radhiyallahu anhu nikamuuliza, ya Anas, ar-rajulu minna yuqridu akhahu al-mal fayuhdi lahu, mmoja katika mandugu zetu amchukulia ndugu yake deni kisha anaanza kumpa nini? Zawadi ndogo ndogo. Anas ibn Malik akamwambia, qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha aqra, hii ni Mtume sallallahu alaihi wasallam anazungumza, akasema salawatu rabbi wa salamuhu alayhi, wal hadith sahih hasanahu Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alayhi rahmatullah. Asema Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha aqrada ahadukum, mmoja wenu akiwa ni mwenye kutoa deni, Faahda lah, yule uliyempa deni akaanza kukupa nini? Zawadi. Au hamalahu ala dabba, au akaanza kumbeba katika kipando chake, gari lake. Fala yarkabha wala ya'khudha, asichukue ile zawadi na asipande ile kipando. Mathalan, nimetoka Masjid Bahia nikatoka nje, najua nikienda Nyali bridge wakati wa asr kuna nini? Kuna jam. Kwa hivyo nikaamua nichukue labda nduthi ama tuktuk, sio bodaboda ama tuktuk. Nikiwa njiani, Ibn fulan, mashaallah, Allah yarhamu wa yahfadhu, yule ambaye kwamba ulimkopesha, mara akapita na gari lake huko, wewe watafuta tuktuk, akamwambia Muhammad, hayaka Allah, hayaka bwana, twende bismillah, arkab maana, twende pamoja, twende nikakupeleka. Mimi pia naelekea huko sasa Nyali. Utafanya nini? Utapanda ile gari. Okay, ushapanda ile gari. Tuseme labda ukimwambia bwana sipandi, shukran, ataona nini? Vibaya, sio? La, ukapanda, mkapiga story vizuri mpaka akakufikisha Nyali. Akikufikisha pale unapotaka Nyali, basi toa kwa mfuko wako ile pesa ilikuwa yafaa ulipie ile tuktuk, ilikuwa yafaa ulipie kama 300, 400, uitoe ufanye nini? Umwambie habibana, Allah yahfadhuk wama kasart maana shay, hii ni pesa ilikuwa yafaa nitoe katika tuktuk, nimekupa, Allah yahfadhuk. Sivyo, kama wapenda kuavoid yoyote, basi mwambie habibi, shukran, jazakallah khair. Kwa nini? Kwa ajili hiyo zawadi na hiyo khairi imekuja na ile deni ambayo kwamba ulimpa huyo mtu. Kama ulikuwa mbeleni, mathalan mimi na akh Muhammad tulikuwa na tabia mbeleni, sawa, kwamba nikitoka umra namletea zawadi, nikitoka sehemu namletea zawadi, tukionana namchukua ama namfanyia kitu. Hiyo ni tabia mlokuwa nayo, muamala mzuri, muamala wa kindugu, wa kirafiki. Endelea na hiyo muamala, hata ukimkopesha haina tabu. Lakini iwapo hii muamala imeanza baada ya deni, habibana, kuwa mbali nayo. Hadithi ziko mingi, lakini sitoingia. Naingia kwa jambo lingine ambalo ni kwamba inakuja katika KRA, na hii ni jambo ambalo kwamba limekithiri. Mtu akwambia mimi ni mfanyi biashara, lakini kitu nafanya nini? Nafanya hasa katika vitabu vyangu ambao kwamba naqaddim katika KRA, nafanya nini? Ahdith baadhi al-mabaligh, nafuta baadhi ya nini, pesa zangu, sitaki ijulikane. Lakini inafika mahali nataka kuinvest, na ikawa ile pesa KRA wanajua ni mingi na wealth ambayo kwamba na worth ambayo kwamba niko nayo. Kwa hivyo nitafanya nini ili nisi attract attention? What do I do? Naenda benki, nawaambia wanifanyie ile investment kupitia loan ya nini? Ya banki. Je, yafaa haifai? La, haifai. Nitakuuliza swali moja. Wakimbia vita na KRA kuenda na vita na Allah? Fa in lam tafalu fa'dhanu biharbin min Allah wa rasulih. Iko wazi sana. Iwapo hamtostop hiyo, basi mko na vita kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Jambo la mwisho ikhwati fillah, ambayo kwamba najua kila mmoja baada ya khutba ataniuliza ni je, kuna dharura katika kuchukua riba? Na wanachuoni wengine wakasema la, hakuna dharura. Wengine wakasema naam, dharura ipo. Kwa nini wale ambao kwamba walisema dharura ipo wamechukua aya ya Allah tabaraka wa taala inayosema waqad fassala lakum ma harrama alaykum illa ma turirtum ilayhi. Na Allah subhanahu wa ta'ala amewekea wazi yale ambayo kwamba ameharamishia, isipokuwa yale ambayo kwamba madhara na mambo ambayo kwamba ni ya dharura ikawapelekea. Kwa hivyo, je, ipo dharura katika kuchukua riba? Naam, ipo. Katika msimamo ambao kwamba nasimama nao, dharura ipo, lakini hiyo dharura iwe imetimiza masharti haya mawili kupitia wanachuoni wa fiqh. Sharti la kwanza, iwe ile deni ambayo kwamba wataka kuchukua ya riba na ile haja ambayo kwamba wataka kutekeleza nayo ile riba, iwe hakuna njia nyingine ambayo kwamba umepata isipokuwa njia pekee nini? Riba. Mathalan, uko na kansa, ukaambiwa kwamba kweli Kuna daktari na daktari kapatana naye, kuna njia anaweza kukutibu na kuiondoa ile kansa, lakini pesa ni gharama ni ngapi? 3.5 million mathalan. Ukatafuta ukasimama msikiti yote Waislamu ukazunguka, hakuna mtu anakupa. Familia yako hakuna mtu anakupa. Kwa hivyo ni either one of the two choices, ukufe na kansa yako ama utibike kupitia nini? Riba. Utajiacha ukufe? La. Utachukua ile riba? La. Ni kama yule ambaye kwamba ako katika jangwa, hakuna chakula ambayo kwamba anapata isipokuwa nini? Nguruwe. Na nguruwe ni haramu au ni halali? Ni haramu. Lakini wewe unakufa na njaa, kula nguruwe yafaa? Hapo yafaa. Ad-darurat tubihu al-mahdhurat au ad-dararu yuzal. Almuhim, hiyo ni sharti ya kwanza. Sawa, wataka kuchukua ile riba ya milioni 3.5, sawa, chukua, lakini iwe hakuna njia nyingine ambayo kwamba waweza ukapata ile pesa isipokuwa hii riba. Na sharti ya pili, iwe ile riba ambayo kwamba waenda ichukua itakuwa ni yenye kutekeleza haja ambayo kwamba wataka. Kansa yako pesa ni 3.5 million, ukaenda kwa banki yote zote ambazo kwamba wewe unaamiliana nayo, wakakwambia tutakupa labda 1.5 ama 2 million, utachukua? La, kuchukua, kwa ajili haijakuwa ni yenye kutimiza haja yako, lakini umepata 3.5 kutoka kwa banki, naam, bas tawakkal ala Allah. Ahibati fillah, inna Allah ta'ala amarakum biamrin bada'a bihi binafsihi وثنى بملائكته القدس وثلث بكم عباده الموحدين، فقال تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في كل مكان، اللهم انصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم انصر من نصر دين محمد واخذل من خذل دين محمد. اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار، اللهم إنا نسألك الأمن والاستقرار. اللهم اكفنا بحلالك عن حرامك واغننا بفضلك عمن سواك. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Hakuna hazina bora kama elimu, na mwerevu ni yule ambaye leo yake ni bora kuliko jana yake. Chota elimu utakavyo kupitia mawaidha mbalimbali ya Sheikh Muhammad Bahero. Tembelea chaneli yetu ya YouTube kwa jina la Sheikh Muhammad Bahero ili uwaidhike na kufaidika. Hivyo usisahau kusubscribe. Pia tunapatikana katika mitandao mingine ya kijamii kama vile Facebook, Instagram na TikTok. Ushirikiano wetu ni kufaulu kwetu.